Unajua hatari ya kupinga Isra na Miraji, utapinga mambo mengi. Kwanza utapinga hili swala kama hakuna swala, kwa sababu hakuna mara ya pili swala ilifaradhiwa baada ya kuwa imeshafaradhiwa kwenye Isra na Miraji. Sasa ukinena hakuna mambo ya Isra na Miraji, maana hakuna swala, ndio shaikataa swala moja kwa moja. Na mangapi yaliyopatikana katika rihla ya Isra na Miraji? Sasa ingine usifikirie tu hili mimi nataka kulipinga, ila Maka hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuswali swala ya Ijumaa, na mtu wa kwanza aliyoswali hii swala alikuwa ni As'ad bin Zurara radhiyallahu anhu pamoja na Mus'ab bin Umair, sehemu za Quba, Madina. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali swala ya Ijumaa Maka? Kwa sababu hakupata nafasi. Maka ilikuwa ibada ni kwa siri, ibada ni kwa siri. Jamani, Uislamu umekuja kwa shida, Uislamu umekuja kwa tabu. Leo watu Uislamu huulia pare. Mtu mezaliwa katika Uislamu hataki kujua kwamba kuna watu walipata shida sana katika kumwabudu Mola wake. Wewe una nafasi misikiti, baadhi ya misikiti mpaka na mazulia mmewekewa, mpaka na mafeni, wengine mpaka maesi, wengine mpaka maji baridi, na bado unajeuri, hamtaki kuswali. La ilaha illallah. Watu wamepata tabu katika hii dini, watu wamesumbuka katika hii dini, watu wamepata shida katika hii dini. Kina Ammar bin Yasir, mtu uliye babako na mamako kwenye mbele ya mato yako, uadhibiwe mpaka umkufurishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aje kwa Mtume ambaye, ya Rasulullah, mmemkufuru Mungu mimi. Mtume amwambia, wa in adu fa'ud, wakirudi tena kukuadhibu na wewe hivyo hivyo. Ndio ikashuka aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Leo wewe hujalazimishwa, wadanganya tu, sema sofa kudanganya kwa lipi? Watu wakula dharubu. Kina Bilali amefungwa kwenye ardhi batha, ardhi ya mawe. Kama tuseme kwa mfano, haifanani ufungwe saa hizi bila nguo kwenye lami, lakini haifanani kwa sababu jua la kwetu halifiki 40, jua la Maka hufika 55. Kisha lami haishiki moto kama jiwe la manga. Kama walijua jiwe la manga, ile jiwe hushika moto kwelikweli, na juu yake ikawa hupigwa mboko, na yeye huku asema ahadun ahad. Alipoulizwa Bilal, ulikuwa hali gani siku ile ulipokuwa ukiadhibiwa, ukipewa adhabu na Umayya? Akasema sikuihisi ile adhabu kwa utamu wa neno la Mwenyezi Mungu, ile ladha anayoisikia kusema ahadun ahad, ahadun ahad, ilimsahauzisha uchungu wa adhabu. Fikiria watu kama namna hii, wewe leo uje uone hawa hawana maana, hawa hawana lolote walolifanya, hawa hawakujitolea kwa lolote. Wewe ulizoea kukaa juu ya kiti na kujibembesha huku na huku, na feni na AC na mshahara kwa juu, watolee hawa ufidhuli. Subhanallah. Arrail alawwal radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu aliwaambia radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Sikia maana yake, Mungu waliwaridhia mwanzo kabla wao hawajamridhia Mungu. Huwezi kumridhia Mungu kiwa Mungu hataki kukuridhia. Thumma taba Allahu alaihim liyatubu, Mpaka Mungu akukusamehe ndio wewe utake toba. Huwezi kutaka msamaha ikiwa Mungu hataki. Unapojiona wewe umetaka msamaha, jua ni Mungu. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Unaona? Isma' al-kalam da. Allah yurid. Idha lam yurid Allah an yatuba ala ahadin fala yaqdir an yatuba. Lan yata'atta an yatuba ay ahadin idha lam yurid Allah an yatuba alayhi. Haiwezekani mtu kutaka msamaha ikiwa Mungu hataki kumsamehe. Radhi Allah. Kisha akatuambia katika aya nyingine, laqad radhiya Allahu, laqad radhiya Allahu anil mu'minina. Anta man radhiya ank, wewe nani alikuridhia? Pengine radhi za babako huna, pengine huna radhi hata baba na mama. Kisha wataka kuwazungumzia watu, wataka kuwatia watu ila, wataka kuwatia watu kwenye aibu walioambiwa na Allah. Kisha aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, thumma anzalallahu sakinatahu alaihim, watu walioteremshiwa utulivu wa Mwenyezi Mungu, kipi kitawababaisha? Mungu amesema anzalallahu sakinatahu alaihim. Subhanallah, ya akhi, hakuna watu watakaokuja wafanye watakaokuyafanya wapate kama walioyapata masahaba, haiwezekani, haiwezekani kabisa, kwa sababu wale nalu sharafu suhba, wale wamepata ule utukufu wa kuwa walisuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale kuna wengine, nani alikwambia hao wengine? Wewe wajua, wewe jijue wewe. Kawaida na hii chukue alofungwa, sisi husema Kiswahili, yani mwenye heshima na adabu humuona kila mtu ana heshima na adabu, na asiyekuwa na adabu humuona kila mtu hana adabu. Unajua kuna watu maisha yao hawajawahi kumwambia mtu wewe huna adabu, kwa sababu yeye anayo adabu. Wajua ukimsikia mtu usema mrongo wewe, jua yeye ni mrongo. Mkweli hawezi kumwambia mtu mrongo, na hakuna kitu rahisi kama kumdanganya mkweli, na hakuna kitu tabu kama kumdanganya mrongo. Unataka kumdanganya mimi wewe? Maana yake ni mrongo, ajua njia za kudanganya. Lakini ambaye si mrongo hajui njia za kudanganya, miskini umwambialo anaamini. Mashallah, pole bwana, mmechelewa jam, kumbe barabara haina chochote. Pole bwana, ndio Mombasa ilivyo, kumbe hakuna chochote. Nini? Kwa sababu yeye amezoea ukweli tu, yeye husema kweli na ambiwalo huona ni kweli. Sasa ukimsikia mtu sema sahaba fulani hana kadhaa, wewe una kipi mpaka umtaje huyo sahaba? Angalia huyo Asad, huyu nani huyu tumemtaja, Mus'ab bin Umair. Huyu ni kijana amezaliwa Makka, ni Makka originali, ni kijana ameinukia, amezaliwa kwenye nyumba yeye peke yake, na babake alikuwa ni mtu ana senti, tajiri, na mamake alikimpenda kupitiliza. Kukitoka chochote kipia hununuliwa yeye mwanzo na mamake. Akivaa nguo haripiti, sura alivyokuwa ni mudallala, anavosheuzwa, anavodekezwa. Lakini alipojuana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasilimu. Mamake akamwambia chagua mawili, ima Uislamu, mimi sikupi chochote, usinijue sikujui, au baki kwenye dini ya babako, mimi niendelee kukuangalia. Akamwambia mama, la, ila hilo, mimi namtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakubali kusacrifice kwa akose kila kitu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku alipokufa, amekufa na nguo moja, akifunikwa kichwa, miguu wazi.
Akifunikwa miguu, kichwa wazi. Angalia hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia. Analia Mtume asema laqad raaituhu wa huwa fi Makka yatabakhtaru fi mashihi, nilikimwona Maka anatamba. Leo yuwafa hana hata nguo ya kufunikwa kwa ajili ya kunifuata mimi, lakini amekosa nini? Mtu alimliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeona amekosa nini huyo? Na katika tarehe cha ajabu kwamba hawa maswahaba wakubwa wakubwa wote kina Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, kuna mambo hawakuyapata kama waliopata hawa maswahaba tuwaonao wa kawaida. Angalia huyu Mus'ab, Mtume alilia kwa sababu hana nguo hata ya kustiriwa, hana hata sanda miskini. Ukija ukimwangalia Dhulbijadaini, Abdullah Dhulbijadaini mekufa huyu, na yeye alilelewa na ami yake. Ami yake akawa yomnyanyasa kweli, kama baadhi ya watu wakishika mali hunyanyasa wale warithi. Huyu alipomwamini Mtume swalla sallam akamnyang'anya mali yote, akatoka kwenda Madina, akawa na nguo mbili tu, watu wakamuita Dhulbijadaini, yani mwenye nguo ya juu na chini. Fulani upi? Yule mwenye nguo mbili yule, maana hana nguo hata kubadilisha. Akaishi hana nguo ya kubadilisha. Lakini siku ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifukua kaburi lake Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Mtume ndo aliyomtia kwenye kaburi. Kisha akafanya nini Mtume? Akasema, Allahumma inni amsaitu anhu radhin fardha anhu, mimi na radhi na huyu na kuomba na wewe mridhie. Amekosa nini Dhulbijadain? Ami yake alichukua mali yote. Je, angepata mali yote haya akakosa radhi ya Mungu na Mtume, angekuwa mpata nini? Leo amekosa mali yote lakini ampata radhi ya Mungu na Mtume. Subhanallah. Muangalie mwingine. Nani huyo sahaba sana amemtaja? Sahaba mmoja huyu ni Dhulbijadaini tumemtaja. Kuna na mwingine? Nani? Julaibib. Julaibib ni mtu alikilala mtangani. Huu mkono ndio ulikuwa mto wake. Chakula ni watu akibakisha wamletee msikitini, shika nawe tabaruku. Maji akingojea yale yanayosimama kwenye mashimo mashimo akichukua akanywa. Siku hiyo Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, ya Julaibib, ala tatazawaj, kwa nini usioe? Akamwambia, ya Rasulullah, man yuzawijuni, nani ataniozesha mimi? Walidaini mtuzi qardha. Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana uzawijuka, mimi nitakuozesha. Ha? Julaibib hana chochote. Mtume akamwambia, mimi nitakuozesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma akamwambia, nenda nyumba fulani ya Ansar, kuna binti, mwambie Mtume amenituma, anambia niozesheni, muniozeshe binti yenu. Sikia mambo haya. Mtume amenituma sallallahu alaihi wa sallam, anambia niozesheni binti yenu. Julaibib akaenda kokoko, hodi, nani? Mimi. Wewe nani? Julaibib. Ya Allah, tafadhali Julaibib. Baba akawa msikiliza, bwana Mtume amenituma anaambia niozesheni binti yenu. Ha? Unajua mtu ukimsikia akikwambia Waarabu ndio Waarabu wanamsema wasema mangala same. Ukimsikia mtu amesema amesikia lakini hajalipenda. Ukimwona mtu kwambia si kwamba hajasikia, amelisikia lakini hajalipenda. Mtume amenituma, nisameheni wakati tayari, lakini chikiswa kitamu. Mtume amenituma anambia muniozeshe binti yenu. Yule akasema ngoja nimshauri mke wangu. Na hii ndiyo kawaida, akija tajiri kuposa kwenye nyumba Hakuna ngoja tuswali istikhara moya kwa moya. Akia maskini ngoja tuswali istikhara, ngoja tumwambie na binti aswali istikhara. Hizi istikhara wekewa maskini maskini. Wewe ukisikia unaona kuposa mahala mtu anakuambia ngoja tuswali istikhara, jua tarajia jawabu baya. Lakini akisimama tajiri, inshallah khairi, Mungu atayatimiza, Mungu asitoe jambo lolote la kuvunja. Hakuna istikhara, ishapita hiyo. Hii ya Mungu 100%. Lakini ya maskini kuna walakini. Ngoja tumuulize na Mungu, akubali watu walio na maskini? Akenda mume kumuuliza mkewe, na watu maswahaba walikuwa waijua ile habari ya Julaibib, manake kila ajaye nyumbani husema leo kuna mtu jamaa fulani amekuja aitwa Julaibib, maskini, maskini koko, maskini ile namba ya mwisho. Julaibib huyu alala msikitini. Julaibib huyu alala msikitini. Haya kijana chetu atamlaza wapi huyu? Mwambie bwana sawa, mtume amemwambia, lakini hapa sikiza, mtume wajibiwa, usitoke wewe kwenda kuambia mtu akwambia Sheikh Izudin anasema, wewe utarudishwa. Watakwambia yeye mwenyewe Sheikh Izudin akija hapa tumkubali, utakubali wewe? Binti uko ndani anasikia, atoke amwambie babake na mamake, baba na mama, nitaka kuwauliza swala, Julaibib amekuja mwenyewe ameletwa? Sikia wenye imani hao sawa sawa. Julaibib amejileta ameletwa, asema Rasulullah arsalahu, mtume ndo amemtumiliza. Asema mimi siwezi kurudisha utumwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi siolewi ila na Julaibib. Akaolewa. Siku ya kuolewa mtume aliinua mikono akamwambia, Allahumma subba alaihim, subba alaihim alkhaira sabba. Hii dua mtume hakumwombea mtu yoyote. Hata Sayyidina Ali amemwoa binti yake, lakini hakumwambia ya Rabbi wamiminie kheri kuwamiminia. Aombewa Julaibib na mkewe, kafungwa ndoa. Kufungwa ndoa kumetokea jihadi. Julaibib akasema, akamwambia mke wake, subiri nenda kwenye jihadi. Aanza kufunga ndoa, kumwambia ngojea basi nikuhaga ya mwisho mwisho. Hawajagusana, nenda jihadi. Kwenda kwenye jihadi, Julaibib afe. Wamemaliza jihadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, hal tafqiduna ahad, kuna mtu ana mtu wake amemkosa? Watu wakazunguka kila mmoja wakarudi, wakasema la ya Rasulullah, kila mmoja amempata mtu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yake yalowaliza maswahaba, akasema lakinnani afqidu Julaibib, mimi wangu sijamuona, wangu ni Julaibib wakati yake. Kila mtu asema ya Rasulullah, wangu mmemuona, wangu mmemuona, lakini mtume asema mimi wangu sijamuona. Kwani huyu Julaibib amekosa nini? Mtume asema wangu sijamuona, ana afqidu Julaibib, mimi Julaibib sijamuona, Julaibib ni wangu. Wakamtafuta wakamuona, mtume amekufa. Mtume akamtukua akambeba akamweka kwenye mapaja. Kaburi lafukuliwa, Julaibib amelazwa kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sahaba alibahatika kulala kwenye mapaja ya Mtume ila Julaibib. Huyu hakupata chochote, amekosa kitu. Mtume ambebe, kaburi lifukuliwe, kisha ashuke yeye amweke ndani ya kaburi. Kuna dua huku Mtume aliiomba, Allahumma subba alaihim min barakatika sabba. Huyu mkewe wenye sera watuambia, baada ya kumaliza eda hakuna tajiri wa Madina ila alikuja kugonga nyumba hiyo ataka kumuoa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke ameombewa dua ya baraka na nani? Mtume Muhammad. Angalia mwanamke alipokubali kwamba nimeletewa mume maskini, lakini nimeletewa na nani? Na Mtume. Hakuweza kumkataa. Mungu baada yake amwambia ngoja, le tajiri la Madina ndio atakuja kukuoa baadaye. Amri ya Mtume ametekeleza na utajiri akaupata. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atupe siri zao, Mwenyezi Mungu atupe fungamano na wao, Mwenyezi Mungu atupe kuwaheshimu maswahaba, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.